Flag again. The red, white, and the blue, and for which it stands, one nation under God, with liberty and justice for all. Donald J. Trump fought hard to save this country, and now he will bring God back to our nation's truths. He will make her thrive again. He will save the greatest country, America the Beautiful.
Kwa miaka mingi tumekuwa tukitazamia sheria ya Jumapili kupitishwa katika nchi yetu, na sasa kwa vile vuguvugu hilo linatukabili, tunauliza hivi: je, watu wetu watafanya nini katika suala hili? Imetupasa kumtafuta sana Mungu ili awape watu wake neema na nguvu. Sasa Mungu yu hai, wala hatuamini kwamba wakati umefika kabisa ambapo angeruhusu uhuru wetu uwekewe vizuizi. Wakati unakuja ambapo sheria ya Mungu kwa namna ya pekee itabadilishwa katika nchi ya Amerika. Watawala wa taifa la Marekani kwa njia ya kutunga sheria bungeni watalazimisha sheria za Jumapili, na kwa njia hiyo watu wa Mungu wataingia katika hatari kubwa sana. Wakati taifa letu katika vikao vyake vya bunge itakapotunga sheria kuzibana dhamiri za watu kuhusiana na haki zao za kidini, likilazimisha utunzaji wa Jumapili na kutumia nguvu ya ukandamizaji dhidi ya wale wanaotunza Sabato ya siku ya saba, hapo ndipo sheria ya Mungu kwa makusudi yote na nia kamili itakuwa imebadilishwa katika nchi yetu, na uasi wa taifa utafuatwa na maangamizi ya taifa hili. Tunaelekea katika historia ambapo Amerika kama nchi ambayo imetabiriwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura 13 itanena kama joka kwa kutumia bunge pamoja na mahakama, itabadili sheria, na nchi ya Amerika kwa kutunga sheria italazimisha watu kuabudu katika siku ambayo Mungu hakuichagua. Bila shaka hii siku ni siku ya kwanza juma, Jumapili kama Sabato, na hii itakuwa imetengeneza sanamu ya mnyama kwa upapa. Na hayo wapendwa, ndiyo yanayoendelea. Karibu tuone katika dokezo la leo ambapo Trump Februari 6, 2025 amesema kwamba wanahitaji kurudisha tena dini Amerika. Je, haya siyo yale yale ambayo nabii wa Mungu aliyazungumza? Twende pamoja. Trump ameamuru mwanasheria mkuu wa Marekani kuunda kikosi kazi cha kuunganisha nchi yetu tena kama taifa moja chini ya Mungu. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa Marekani, chombo kikuu cha kutekeleza sheria nchini, kimepewa jukumu la kurudisha taifa letu kwa Mungu. Hayo yalikuwa maneno ya Donald Trump mwenyewe na agizo lake jipya la kulenga upendeleo dhidi ya Ukristo. Donald Trump anatimiza ahadi zake kwa wainjilisti na Wakatoliki kwa kuchukua hatua madhubuti kurejesha ushawishi wa Ukristo nchini Marekani. Kama sehemu ya ahadi yake, ameanzisha kikosi kazi cha kidini kilichojitolea kulinda haki za Wakristo shuleni, mahali pa kazi, hospitali, ofisi za serikali na maeneo yote ya umma. Mnamo Februari 6, 2025, Rais Donald Trump alielekeza yafuatayo kuhusu kurudisha taifa letu kwa Mungu. Msikilize Donald Trump alichokizungumza akisema kwamba anahitaji tena arudishe dini Amerika. Haya ndiyo yale ambayo anatimiza aliyoahidi wakati wa kampeni yake.
We have to bring religion back. We have to bring it back much stronger. It's one of the biggest problems that we've had over the last fairly long period of time. We have to bring it back. Thomas Jefferson himself once attended Sunday services held in the old House chamber on the very ground where I stand today. So there could be nothing more beautiful than for us to gather in this majestic place. It is majestic, and reaffirm that America is and will always be one nation under God. Deep in the soul of every patriot is the knowledge that God has a special plan and a glorious mission for America.
And that plan is going to happen. It's going to happen. I hope it happens sooner rather than later. It's going to happen. Making America stronger and greater and more exceptional than ever before. And we have to make religion a much more important factor now. We have to make it an important factor. And if we do that, our job is just going to be much easier. People of religion are going to be happy again. And I really believe you can't be happy without religion, without that belief. I really believe it. I just don't see how you can be. So let's bring religion back. Let's bring God back into our lives. Thank you all very much. Thank you very much. Great honor. Thank you.
Katika video hapo, hayo ndiyo Trump aliyozungumza, na hii ni hatua mojawapo kwenda kwenye uundwaji wa alama ya mnyama, ambapo watu wote ambao watakwenda kinyume na uundaji wa alama ya mnyama watateswa na watakataliwa. Mpendwa, tujiandae sababu wakati huo upo mbele yetu. Hayo yalikuwa maneno ya Donald Trump mwenyewe na agizo lake jipya la kulenga upendeleo dhidi ya Ukristo. Donald Trump anatimiza ahadi zake kwa wainjilisti na Wakatoliki kwa kuchukua hatua madhubuti kurejesha ushawishi wa Ukristo nchini Marekani. Kama sehemu ya ahadi yake, ameanzisha kikosi kazi cha kidini kilichojitolea kulinda haki za Wakristo shuleni, mahali pa kazi, hospitali, ofisi za serikali na maeneo yote ya umma. Mnamo Februari 6, 2025, Rais Donald Trump alieleza yafuatayo kuhusu kurudisha taifa letu kwa Mungu. Rais Donald Trump siku ya Alhamisi alisema anamwamuru mwanasheria mkuu wa serikali Pam Bondi kuunda kikosi kazi ili kutokomeza chuki dhidi ya Ukristo nchini Marekani na kushtaki kesi za vurugu dhidi ya Ukristo na uharibifu. Trump alisema kikosi kazi kitaamriwa kukomesha mara moja aina zote za ulengaji na ubaguzi dhidi ya Ukristo ndani ya serikali ya shirikisho, ikiwa ni pamoja na idara ya haki, huduma ya ndani ya mapato na ofisi ya shirikisho ya uchunguzi. Kwa kuongezea, jopo kazi itafanya kazi ya kushtaki kamilifu ghasia dhidi ya Ukristo na uharibifu katika jamii yetu na kuacha mbingu na dunia kutetea haki za Ukristo na waumini wa dini kote nchini. Trump alisema. Aliwaambia waliohudhuria kifungua kinywa kwamba usimamizi wake pia utafanya kazi ya kuwalinda Wakristo katika shule zetu, katika jeshi letu, katika serikali yetu, katika sehemu zetu za kazi, hospitali, katika viwanja vyetu vya umma na kurudisha nchi yetu pamoja kama taifa moja chini ya Mungu kwa uhuru na haki kwa wote. Kumekuwa na msukumo wa wainjilisti kurudisha Ukristo katika maisha ya umma ya Marekani kupitia harakati za kisiasa, juhudi za kisheria na ushawishi wa kitamaduni. Kazi hii sasa itafanywa na agizo kuu la Rais na ofisi ya mwanasheria mkuu wa Amerika. Mapambano ya kuhakikisha kwamba Ukristo unawakilishwa katika serikali, elimu, jeshi na maeneo ya umma yamepokelewa uungwaji mkono kamili na serikali ya shirikisho ya Marekani. Kupitia juhudi hizi, wainjilisti wanalenga kurejesha Ukristo kama mvuto mkuu katika utamaduni na utawala wa Marekani. Juhudi za vuguvugu la kiinjili ya kurejesha Ukristo huko Amerika zinakwenda mbali zaidi na kurudisha maombi, Biblia na amri 10 katika shule za umma. Hizi ni hatua za kwanza katika mageuzi mapana yanayolenga kufufua maadili ya Kikristo katika kila nyanja ya jamii kupitia hatua za kisheria, sera za mahali pa kazi na mipango ya jumuiya. Mabadiliko ya hila lakini yenye nguvu yatafanyika hatua kwa hatua, yakiongozwa kwenye urejesho wa Jumapili kama siku takatifu ya mapumziko na ibada. Kadri ushawishi wa Kikristo unavyoongezeka, wito wa sheria za Jumapili pia utaongezeka kadri ratiba za kazi zitakavyolazimishwa kuakisi utunzaji wa jadi wa Jumapili, na maisha ya umma yatazidi kupatana na kanuni za Kiprotestanti zilizoasi. Kwa kuunda sheria, wainjilisti wamejitolea kuanzisha tena imani kama msingi wa maadili ya taifa, kuhakikisha kwamba toleo lao la Ukristo linabaki kuwa kiini cha utambulisho wa Marekani. Na Ellen White anazungumza wazi kwenye Review Herald Aprili 6, 1911 kwamba wakati utakuja ambapo watu hawatakataza tu kufanya kazi siku ya Jumapili, lakini watajaribu kuwalazimisha watu kufanya kazi siku ya Sabato na kufuata utunzaji wa Jumapili au kupoteza uhuru wao wa maisha yao. Lakini wakati hili bado haujafika, kwa kuwa kweli lazima iwasilishwe kikamili, kikamili zaidi mbele ya watu kama shahidi. Review Herald Aprili 6, 1911. Mpendwa, haya ambayo tunayaona ni hatua mojawapo kwenda kwenye sheria ya Jumapili. Mimi na wewe ni lazima tuamke na tujiweke tayari matukio haya ambayo kalamu ya unabii, kitabu cha Danieli pamoja na Ufunuo kimeyafunua, yanakwenda kudhihirishwa mbele ya macho yetu. Tujiandae na tuandae wengine kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Maranatha. Na huyu ni mtayarishaji wako mwinjilisti Silas Kanuda kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Mungu akubariki.
I have set my mind on sin-freeness, on sin-freeness. I have set my mind on righteousness, on Christ's righteousness. And if I slip and fall in sin, I'll ask Yahweh to